Lakini vile ninaona pia gavana unatetea hawa tuwasaidie serikali kuu, hata wewe kwa kaunti tuchukulie wengine utusaidie, ndio tusonge pamoja. Si iko namna hiyo? Si hata gavana atusaidie? Na huyu gavana ni muungwana. Tulitaka akuje pande yetu, lakini siasa hapa ikamchanganya kidogo. Gavana Wavinya Ndeti, sisi hatuna shida na Mheshimiwa Kalonzo, tunamngoja. Nyinyi ndio mtaamua what you want with him because we don't understand him. We don't. Ukweli ni kwamba tulimtafuta, tukimtafuta akuje kwetu, anarudi kwa ile mzee ya kuzimia. Hata siku ameaibishwa, sisi ndio tulikuwa tunamtetea. Mlisikia nikimtetea? Anaitwa interview, anaulizwa ati jina yako ni nani? Leta kitambulisho. Bibi yako anaitwa nani? Ulibatizwa mwaka gani? Kwako ni wapi? Akaangaishwa, lakini hatoki huko. Sasa hatuelewi. Si William Ruto ndio rais wa Kenya? Sasa hatuelewi kwa nini anachanganyikiwa. So Governor Wavinya, it is up to you. Sisi we have no problem with Kalonzo Musyoka, but we don't understand him at all. Ile ameaibishwa, ile alioneshwa, akaambiwa ya kwamba ati yeye hawezi lete kura, yule dada ya kwetu ndiye ataleta kura. Dada yetu alileta kura yote? Si ni Kalonzo alilete? Na gari yako pale. We don't understand it. We don't. Lakini sisi tunamheshimu, tunampenda na hatuna shida na yeye. But it is you viongozi ya Ukambani mkae na yeye, you guide him. So, because hao watu ya Ukambani ni watu wazuri. They cannot remain in opposition permanently. It's not right. Because nyinyi mnahitaji serikali. Huyu rais wetu, kwa sababu mimi ni Mkristo, lazima nimwambie ukweli, ama nisimwambie? Mimi karibu tukosane na yeye juu yenu. Sasa anagawa serikali, kura hapa ni kidogo, amepatia foreign affairs. Amechukua, amepatia Penina. Amechukua, amepatia. Nikamuuliza, hii watu na hakuna kura walete, mbona unapatia kila kitu? Sasa akaniambia, hii Wakamba wananipenda, lakini viongozi wao ndio wanapoteza hao njia, na mimi nitakaa na hii Wakamba mpaka wanipende. Sasa bosi yako akisema namna hiyo, si hata wewe nakubali? Hata mimi nimependa nyinyi sasa. Lakini tafadhali, tafadhali, viongozi ya Wakambani, please, we beg you. This area has serious problems ya maji, ya kila kitu. These are not people who have any business in opposition. These people should, must be in government. Kwa hivyo nyinyi Wavinya, Malombe na wengine, kama Stephen amepotea pale kwa ile mzee ya kuzimia, nyinyi mnatosha kuchukua Wakamba mlete ndani ya serikali. You can do it. Ama Wakamba mnataka kuingia ndani ya serikali? Ama mnataka kuzimia kule? Ama mzimie tu? Mnataka kuja ndani ya serikali? And you know, I don't understand. It is clear William Ruto is the president of Kenya.